Ah, apita kidogo.
Siwachukii na sichukii Geoffrey.
Last time when I talked to you, it's long time ago, and I told you, stop this with my wife Sandra Acacia. Do you remember that?
Oh, now I'm in
Do you remember that? Do you remember that I told you last time, stop this
hospital.
Yeah, mimi ni fake.
shit about
I'm in hospital. I need my time.
What time?
You need time. Okay, listen again. If you don't stop talking this shit,
Oh God.
and you don't talk the truth, you're talking shit about my wife.
What?
Okay, listen again, listen again.
Where
You talk about a lot of people.
You say me I want to deport you. I've seen the recordings, Geoffrey. I've seen the recordings.
Ana deny.
Me because you know
Listen, listen. Tell the people the truth. Tell the truth. If you don't tell the truth,
Before tuendelee, bwanangu anajua nilikuwa na mimba ya Mwafrika na nikaitoa. Ndio maana bwanangu anamwambia awaambie the truth. Yes, my husband is my best friend. And let me tell you, kama watu, I don't need any people on TikTok to defend me. He will support me because he knows the fucking truth. Na nilikuwa nataka tu Geoffrey aongee, aseme kama mimi nilitaka kumdeport na amesema hakusema. Yes, this is another case. And mimi kama Sandra nimeongea hapa mbele za watu. This is another case, Geoffrey. You cannot come on public and ashame me juu ya kutoa mimba. Okay? Niko na rights zangu za kutoa mimba. Sawa? Sasa mwanangu akinifukuza saa hizi, nitaenda kuishi wapi? You're very stupid. Sasa basi, barua inaongezeka. Every day you want to play the victim, you want to be the bigger, you want to play the victim. Nimekuwa nikikuangalia wewe mwanaume. Nimekuwa nikikuangalia. Unafikiri mimi nataka kuja live kupata sijui sympathy? I don't depend on gifts. I don't depend on nonsense. Mimi upigana vita vangu peke yangu kwa hii nyumba yangu. Usilete ujinga zako. Because nilitoa mimba ndio maana unamtukana. Unashinda ukisema ati mimi rafiki mbaya nini nani. Sasa nakwambiaje? Si mimi ni rafiki mbaya. Barua itakuja na jina langu na naomba ufungue live uambie watu. Yes. Hiyo nayo nitaongea. You cannot be ana play victim kila siku. Ati oh guys, learn to own your mistakes. Learn to own your mistakes. Kama ulileta mwanaume kutoka sijui Kenya huko akakupeleka kwa polisi, don't mention me in your shenanigans. Msiniingize kwa hizo vitu zenu, msijaribu kuniingiza. Ndio maana yake nimesema leo sikuji live kama nimelewa, nakuja kama niko sober. This war that you started, imagine I will not lose. You will lose. Wewe sasa, mark my words, yani wewe tutapelekeshana hii Ulaya. You know, unajua mimi naweza kufanya nini, unajua mimi bwana wangu anaweza kufanya nini. Hiyo nayo.